To means mane wanyalo biro go ne onge nikech thoni noyudowa apoya. Koro nong'adonwa ndege mwabiro go ka, to nitie pod weche Nairobi ma wagombo ni mondo mi wang'i ane luwo e weche giendi kaka dwakonyre mondo mi ratiro mar Albert Ojwang onere. Ang'eyo ni nitiere joma otudore kod wechego e yor chike. To wan be ka koro wan machiegni ginyalo nenonwa oruma mondo giting' mzigo no kaka margi, gidhir wachni mapiyo. Koro mano ne nitie dwaro mar mondo mi wadog Nairobi kendo. Pod oyie mondo mi oduokwa nyaka Nairobi kaka wadwaro no. Machielo an gi MP mara kar kaendi, Dr. Eve Obara, kaka janyuol en bende wan kode ka ochung' e batha ka mondo mi oku koda e weche mathoth mag rwako welo bende iye ka mabiro masaka mapile ka pile, nikech ka en biro chung' koda e seche mag kelo ywak kaeto ji dok. Koro chai moro manyalo yudore samoro ji nyalo yudo mondo mi omadhi joma nok manyalo yudore. Koro aduoko ne erokamano daktari kuom kawo thuolono. E kuom wach ik, apani samoro ng'ato nyalo penjo ni to koro weche mag programs mag ik en nang'o? Pok wabedo gi tarik malong'o nikech pod wagombo ni mondo ka ber to Albert ki iko to onego bed ni ratiro mare oseyudore ma jok mane ohusika e weche mag thone wang'eyo ni en ng'ane, to en e lwet sirikal mondo mi chik mar piny manoketi okaw kore. Koro mano ema pod warito gi sani mondo mi wawinj ni to bende nitiere nafas ma jok ma wahusika oyudo ni ng'ama nade mano oda mondo mi obi omak Albert ka kaeto chuo odhi onegi ma pod ok wang'eyo kata en mane onege kata ng'at machielo. Koro pod warito bang' kwasewinjo ni en ng'a, koro kwanyalo bedo thuolo mar ng'eyo mondo koro wadhi waiki nikech Albert to osetho. Mano e wach mane dawachi. Wan kod pek kaluwore kod wach chieng' iko man mbele. Pod wabiro dwaro kony, pok wagik. Warem mathoth. Albert nigi osiepe mang'eny mabiro biro dwaro ni mondo oku kode, ahinya to Gen Zs. Ji nyalo biro bedo mang'eny, to dalani kaka unene ni dwaro kony. Koro en kwayo mara ni pod umed chung' kodwa ei pacho ka mondo kogik chieng' mar kopo mar Albert ma ng'ama muol ndalo duto, ik mare otimre maber gi kwe. Ng'ato ka ng'ato be kadok to yude pi moro mamodho. Ero uru kamano.
Tunaweza pata briefly kwa Kiswahili.
Kiswahili ama Kizungu wach matin nikech Kenya nyaka winji ting'egi.
Okay. Nachukua fursa hii kumshukuru Mungu kwanza. Nimetoka Nairobi siku ya jana na nimeleta ujumbe wa msiba hapa nyumbani. Sababu tangia nitoke hapa niende Nairobi, niliondoka hapa ikiwa nimemfuata Albert akiwa ni mgonjwa, akiwa ameshikwa na polisi. Lakini habari nilizopata huko ni jana ndio nimeleta habari kwa watu wa Kakothi na Kokwanyo kwa ujumla kwamba Albert ameaga dunia. Kwa hivyo ni wakati wa maombolezo, na napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya hayo, kwa sababu wakati huu kutoka hapa na kuendelea mbele ni Mungu tu tunategemea atusaidie. Ni Mungu tu tunamtegemea. Kwa mengine mengi ambayo yako, kama si Mungu hatutaweza. Kwa hivyo nimekuja kwa sababu ya kuleta ujumbe wa kifo na bado tunalia. Nafikiri ni hayo niko nayo.
Shukrani zako kwa rais na
Kama nilivyosema hapo awali, nilivyotangulia kusema ya kwamba namshukuru Rais kwa kuchukua kijana wangu Albert Omondi kama kijana wake na kuhisi kuona kitu, sababu wengi wameaga dunia jana, hata juzi, hata wiki jana, lakini alichagua kuchukua mzigo huo kama wake ili akaweze kusema pole kupitia kwa simu yangu. Mimi namshukuru kwa ajili ya hiyo.
Jakom be nogoni simu, mano be kaka jakom nogoni simu.
Naam. Mwenye mzee Raila Amolo Odinga ambaye pia ni mzee wetu alichukua fursa ya kunipigia simu akiwa nje ya nchi, na tukazungumza na yeye akanipa pole yake. Pia Mama Gladys Wanga pia amekuja nyumbani, na tokea hapo nyuma amekuwa akiniuliza wakati kwa wakati vile ninavyoendelea huko Nairobi, maanake Nairobi si nyumbani. Tumekuwa tukiwasiliana. Pia siwezi kumsahau Daktari Eve Obara ambaye pia amesimama kando yangu na anaendelea kuuliza kama kuna jambo lolote tunaweza kusaidiana kama wanadamu. Kwa hivyo nasema asanteni. Swala la kuhusiana na msiba huu ni mkubwa, msiba ni kubwa, na sisi kama boma hili mnavyoliona hatuwezi kumudu kuwagharamikia gharama ya msiba huu. Kwa hivyo bado tumesimama kama familia kuomba yeyote ambaye ataguswa kuona kusimama nasi katika familia. Kuna nambari ya paybill ambayo iko hapa, na pia ambaye hatapenda kupitia kwa njia hiyo ya paybill pia anaruhusiwa kupitia kwa msemaji wa familia, ili kwamba tukajumuike kusaidia kusindikiza mwili wa Albert kufika mahali pake pa kupumzika. Asanteni sana.
To say something? Yeah. Mama in ionge wach.
Okay, good afternoon, everyone.
Ionge wach. Hmm? Mm-mm. Penja penja.
Good afternoon, everyone. We want to welcome you and thank you.
Jaduong' osewacho.
And I have a few remarks to make on behalf of the family. Number one, we are thanking everyone. We have a number of people and civil societies and politicians who are mourning with us. We want to say thank you to everyone who has shown concern and has reached out to mourn with us. So we welcome everyone. As a family, we do not close doors for anyone who wishes to mourn with us. We want to thank the civil societies, and we want to thank especially the Gen Zs who have stood firm with us. They have a voice that we respect, and we appreciate the participation and their contribution towards this funeral. We understand that they are appreciating that one of them, who is a Gen Z, has been bereaved. So we really thank them. There's a point we want to make clear as a family. We saw in media, in newspapers, that the family has filed a joint petition with a group of politicians. We want to say that we are not a party to that. We are not aware of who filed the petition. We are not in it. Our lawyer is not aware, and our lawyer has written to the magistrate to clarify that Mzee is not the second petition as it is indicated in the media. So it is not with us. However, we welcome anybody who wishes to come and mourn with us. We are available here.